Ni Jumanne tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Uhondo TV, karibu kwenye Uhondo Michezoni tukujuze mengi mazuri ambayo tumekuandalia siku ya leo. Na ndani ya kipindi hiki tutazungumza mengi mazuri mazuri kabisa, lakini kabla hatujaendelea kuzungumza yale ambayo tumekuandalia, nikukumbushe tu wewe mtazamaji wa Uhondo TV kwamba ili uendelee kupata habari za kimichezo nzuri kupitia hapa Uhondo TV, usisahau kulike channel yetu ya Uhondo TV na kusubscribe pia. Na kukaribisha kwenye kipindi hiki ni mimi Asha Hassani, nitakuwa na Emmanuel Charles. Habari Emmanuel?
Habari safi za toka wakati ambao tulikuwa tumeachana.
Nzuri, sijui wewe.
Nashukuru Mungu niko vizuri. Naweza kusema kwamba ni siku ambayo imekaa fresh kwa upande wetu.
Naona hali ya hewa pia haiko vizuri siku ya leo.
Si mbaya sana kwa sababu kuna kipindi ilikuwa joto linazidi sana kiasi kwamba huwezi kukaa ndani, lakini sasa hivi walau kuna kabaridi unakaa ndani, ukitoka nje baridi si baridi ambayo inaweza ikakuumiza. Kwa hiyo alhamdulillah.
Sawa, karibu tuwajuze watazamaji yale ambayo tumeandalia kwa siku ya leo. Taarifa ambazo tutakuwa nazo leo na tutazizungumza leo. Taarifa ya kwanza tutazungumzia kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu TFF kupitia kamati ya maadili imetoa tamko au imetoa ufafanuzi kuhusiana na sakata la Morrison. Kama tunavyofahamu, Morrison alikuwa mchezaji wa Yanga, baada ya hapo kaenda Simba. Lakini baada ya kwenda Simba kuna mambo yasitofahamu yalitokea.
Ndiyo, najua kila mtu ukizungumzia sakata la Bernard Morrison, asilimia kubwa ya mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi anafahamu kipi ambacho kinaendelea. Tunafahamu siku za nyuma Yanga walipitia mkataba ambao pengine ulisainiwa kati ya Morrison na Simba, na Yanga wakaweza kutangaza hadharani kwamba mkataba ule kuna vipengele ambavyo vina makosa, kwa maana mkataba sehemu ya CEO kwa upande wa Simba hajasaini mkataba kama ambavyo mkataba unamtaka, na badala yake Morrison peke yake ndo kausaini ule mkataba. Kwa hiyo si mkataba ambao unaweza kuwa halali, lakini tukawa tumehoji na kujiuliza pengine Yanga wana haki gani, wana uhalali gani katika mkataba wa Morrison dhidi ya Simba. Wakawa wameomba shirikisho la soka TFF liweze kupitia mkataba ule kama ambavyo lilipitia mkataba ambao ulikuwa wa makosa, kama ambavyo iliweza kugundua kati ya mkataba wa Morrison pamoja na Yanga, wakaomba vifungu vile vile vilivyotumika na aina ya uchambuaji ule ule uliotumika basi utumike vile vile kuchambua huo mkataba wa Morrison dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni malalamiko ambayo Yanga aliweza kuyapeleka, na uzuri TFF akaweza kuyapokea na akaweza kuahidi kwamba anafanya kazi. Jumamosi na Jumapili weekend hii ambayo imeweza kuisha, walikutana Bernard Morrison. Kwa hiyo kama ambavyo kamati ya maadili ilikuwa imekaa imeketi na taarifa ambayo imeweza kutolewa leo, imeweza kutoa taarifa kuhusiana na jinsi ambavyo amefikia, na kwa kunoti tu kifupi ambavyo nimeweza kuelewa ni kwamba waliweza kukutana, lakini sakata hili bado linaendelea kwa sababu wakati umekutana kuna baadhi ya maswali ama baadhi ya sehemu ambazo zinamhusu muhusika mwenyewe kutakiwa kujibu, lakini badala yake mhusika hajaweza kujitokeza kutokana na majukumu ya klabu yake ya Simba, kwa sababu anatambulika kama mchezaji wa Simba, kwa hiyo inabidi atumikie.
Sawa, nitarejea kwako, lakini kama ulivyozungumza kwamba leo kamati imetoa ufafanuzi kuhusiana na sakata la Morrison. Tumsikilize hapa mwenyekiti wa kamati ya maadili, Wakili Kichere, ametoa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na ile linaloendelea juu ya Morrison.
Mashtaka dhidi ya ndugu Bernard Morrison. Kwa kifupi ni kwamba kamati haikujadili shtaka la bwana Bernard Morrison kwa sababu mlalamikiwa hakufika mwenyewe, alitoa udhuru kwamba yuko pamoja na timu yake ya Simba katika michezo yao, kwa hiyo hakuweza kuweza kufika mbele ya kamati. Hata hivyo alikuwa ametuma wawakilishi, mawakili wawili. Sasa kamati iliona kuwa kutokana na unyeti wa shauri hilo ni muhimu sana mlalamikiwa awepo mwenyewe binafsi ili haki iweze kutendeka, kwa sababu kuna maswali ambayo wawakilishi huwa hawawezi kuyajibu. Kamati iliona kuwa kuna baadhi ya maswali yanataka kujibiwa na yeye mwenyewe badala ya wawakilishi, kwa hivyo swala lake liliahirishwa. Huo ni upande mmoja. Lakini pia baadaye kupitia TFF kamati iliarifiwa kwamba swala la Morrison pia limefikishwa mbele ya mahakama ya usuluhishi Za chama cha mpira duniani FIFA, ambapo klabu ya Yanga imefikisha swala hili huko. Lakini pia ieleweke kwamba hilo ni kwenye masuala ya usajili ambayo wamekata rufaa dhidi ya maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambao ndio wamekatiwa rufaa huko CAS. CAS ni kifupi cha Court of Arbitration for Sports. Chombo hicho kiko huko Uswisi. Ila swala lililokuwa limeletwa kwetu ni la maadili. Kwa hiyo muelewe kwamba hayahusiani. Swala lililokuwa linaletwa mbele ya kamati yetu ni la maadili. Isipokuwa kwenye masuala mengine hayo ya usajili bado limepelekwa mbele ya CAS, Court for Arbitration on Sports. Kwa kifupi, hayo ndio yaliyojiri mbele ya kamati yetu siku ya Jumamosi na Jumapili tarehe 10 na 11 2020.
Lakini tukisalia hapo hapo katika TFF, tumeona kupitia ukurasa wao wa Instagram wametoa taarifa ambapo rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF ametoa taarifa ya kwamba wamechagua kamati ya ushindi timu ya Taifa Stars. Unaona hii timu ambayo imechaguliwa sasa hivi itaweza kuleta mabadiliko yote katika timu ya Taifa Stars?
Tumeweza kushuhudia kwa Tanzania tumekuwa na desturi ya kuwa na kamati ya hamasa. Kipindi cha nyuma tulikuwa na kamati ya hamasa kwa upande wa waandishi wa habari peke yake, na ikaweza kufanya vizuri na kuweza kuhamasisha kwa upande wa mashabiki, kwa sababu jukumu moja la kamati ya hamasa kwanza ni kuhamasisha mashabiki waipende timu yao, kuhamasisha mashabiki wajitokeze uwanjani, kuhamasisha mashabiki wajitokeze kuipa nguvu timu yao, kwa maana ya kuishangilia timu yao ili iweze kupata matokeo, lakini kuhamasisha mashabiki waizungumzie vizuri timu yao kwa upande chanya ili timu yao iweze kupata matokeo. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine waliweza kufanikiwa na tukaona mpaka timu yetu inakuja kufuzu CHAN, inafuzu AFCON, ni kutokana na kamati ambazo zilikuwa zimejitokeza, kamati kwa upande wa hamasa. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho pengine ni kikubwa, na naona shirikisho mara hii kama vile ama upande wa hamasa, kwa sababu mpaka safari hii shirikisho yenyewe limeamua kuteua, kwa maana kuchagua. Nashangaa wale ambao walikuwa kwenye kamati hizi safari hii hawajaweza kujitokeza. Sijui wamekumbwa na kitu gani, lakini ni kitu ambacho naweza kusema nimeshangaa, kwa sababu ilikuwa ni desturi yetu ama ni desturi ya Watanzania kujitokeza kwenye kamati hizi za hamasa. Mara hii
Sawa, lakini kwenye kamati pale waliochaguliwa miongoni mwa nimeona pale majina yao kuna Haji Manara, kuna Jerry Muro. Unaona hii haitoleta kitu fulani kwa sababu tumeona baadhi ya mashabiki wameanza kuzungumza kwamba wengi wao waliochaguliwa ni wote wametoka au wengi wao wametoka upande wa Simba.
Sidhani kama hiyo ni sababu. Unajua, unapomchagua mtu ambaye anakwenda kwenye kamati ya hamasa, uchague tu ili mradi. Unachagua mtu ambaye anakwenda kuhamasisha, mtu ambaye ana nguvu. Haji Manara ni mtu ambaye ana nguvu. Anapoisemea Simba, basi kila mshabiki wa Simba anapata hamasa ya kuweza kuifuatia timu yake au kujitokeza uwanjani wakati anapocheza. Ukija kwa mfano Jerry Muro wakati yupo Yanga alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaipa nguvu klabu ya Yanga, na anavizungumza ndivyo ambavyo mashabiki wa Yanga walikuwa wanaringia. Leo hii Haji Manara kuna vitu ambavyo akizungumzia kuhusu Yanga ndivyo hivyo, majina pengine akiwaita Yanga majina fulani, hayo hayo majina ndo mashabiki wa Simba wanamezeshwa, wanaweza kuwaita Yanga. Atakachosema. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ana nguvu kubwa. Haji Manara, Jerry Muro ni watu ambao wana nguvu na si mara ya kwanza kwa kwenye kamati. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi nikashangaa.
Kwa hiyo mashabiki wategemee mashabiki.
Washakuwa kwenye kamati wategemee vitu vikubwa, kwa sababu watu hawa washakuwa kwenye kamati na washafanya makubwa. Tofauti tu ni watu ambao pengine naweza kusema kwa mfano Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji GSM, lakini pia yupo bosi wake ambaye ni GSM mwenyewe yupo pia kwenye kamati hii. Kwa hiyo unaona kabisa hata shirikisho limetumia akili. Kwa hiyo aina ya watu fulani pengine ambao wanaweza wakahamasisha walau hata kutoa kidogo kwa ajili ya timu ya taifa kuipa nguvu, kwa sababu kuhamasisha si kwa maneno peke yake, walau kutoa toa kidogo ili timu iweze kupata nguvu.
Sawa. Sawa, nitarejea kwa mtazamaji wa UhondoTV. Bado tuko hapa tunaendelea kujuza masuala mengi ya kimichezo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Jana tulizungumza kuhusiana na mechi ya kirafiki kati ya Simba pamoja na Ndanda. Imeahirishwa kutokana na mvua kubwa kunyesha jijini Dar es Salaam, ambapo imepelekea mpaka mechi Ahirishwa.
Mchezo umeahirishwa na imekuwa tofauti kama ambavyo ilikuwa imetarajiwa mchezo uweze kuchezwa. Ni sababu ambazo moja kwa moja zinajitosheleza mtu kuweza kuahirisha mchezo. Ukiangalia ni mchezo wa kirafiki, hauna ulazima wa kuweza kucheza mchezo wa kirafiki ili hali ya hewa hairuhusu. Mara nyingi tushazoea, kwa mfano michezo ya ligi imeshapangwa na unaambiwa mchezo unakwenda kuchezwa kesho, hali ya uwanja inaruhusu pengine walau kuweza kuchezeka mchezo wa mashindano kwa maana ya ligi kuu ama mashindano mengine. Mara nyingi imekuwa ni rahisi kuforce mchezo uweze kuchezwa ili kutokuleta mkanganyiko wa ratiba ama kutokuweza kuleta shughuli nyingine ziweze kusimama. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine huwa mara nyingi kinatokea, lakini kwenye mchezo wa kirafiki kuahirisha ni kitu cha kawaida. Watu inabidi wapate burudani. Sasa mchezo wa kirafiki unapokwenda kuchezesha watu kwenye mvua, kwanza asilimia kubwa ya mashabiki hawawezi kujitokeza uwanjani. Mchezo wa kirafiki mara nyingi unaweza kawa si mchezo ambao unachukuliwa kwa upana, kwa hiyo mtu wakati mwingine hawezi kujiforce kuweza kujitokeza uwanjani kushuhudia mchezo ambao hautakuwa na ladha kwa upande wake. Kwa hiyo kitu ambacho pengine ni kawaida kuweza kuahirisha mchezo kama hii. Lakini kingine kwa upande wa Ndanda, pengine kama mchezo huu utakuwa umeahirishwa moja kwa moja, kuna kitu ambacho atakuwa amekikosa obviously, moja kwa moja atakuwa amekikosa kama atakosa mchezo huu. Lakini kama pengine mchezo utaweza kuchezwa hata kesho, kesho kutwa, watakuwa wamepata kitu. Kwa hiyo kwa upande wa Ndanda ndio kitu ambacho kinakosekana. Kwa upande wa Simba sio kusema ni kitu ambacho cha kawaida kuahirishwa kwa mchezo wa kirafiki. Kwa upande wa Simba bado Simba wana positive, wana wachezaji wazuri. Simba haimaanishi kwamba ndio wanakiandaa kikosi au kujenga kikosi, hapana. Simba ni timu ambayo pengine hata ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza wanaweza kutengeneza kikosi. Kama akishindwa kupata matokeo kipindi cha kwanza dakika 45, kipindi cha pili lazima kocha aje na mfumo kuhakikisha kwamba wachezaji wanatengeneza matokeo. Ikifeli plani ya wachezaji kutengeneza matokeo, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja lazima utengeneze matokeo. Clatous Chota Chama.
Sawa, sawa. Asante sana mtazamaji wa Uhondo TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Uhondo Michezoni.